Askari wa Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ Abduli Bashiri Ali mwenye namba za jeshi MT 12014 amekamatwa na mabunda 60 ya dawa za kulevya aina ya mirungi sawa na kilo 20 katika eneo la Minjingu, kata ya Nkaiti, wilayani Babati mkoani Manyara. Belinda Semtandi anayo taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda polisi wa mkoa wa Manyara Augustino Senga amesema kuwa watumishi haswa kwenye vyombo vya dola wamezidi kuwa ni vinara wa biashara hiyo na kuwataka waridhike na kipato wanachokipata na sio kuchafua majeshi ya hapa nchini.
Inakuwa si jambo jema sana kwa mtumishi wa umma na hasa kwenye vyombo vyetu hivi vya dola kutuhumiwa na makosa kama haya. Inafedhesha jeshi, inafedhesha hata taasisi. Kwa hiyo ningeshauri tu kwa watumishi wengine wote wa umma ambao ndio watu wanaotakiwa kuwa wa kwanza katika kutii sheria, tusijiingize katika mambo haya, tutosheke na vipato vyetu. Sisi kama jeshi la polisi hatuwezi kufumbia macho kwa kuangalia kwamba mtu huyu anatoka taasisi fulani.
Kamanda Senga pia amezungumzia matukio mbalimbali likiwemo la mauaji yatokanayo na wivu wa mapenzi huko wilayani Kiteto mkoani Manyara, ambapo mkulima mmoja aitwaye Ali Wilson alimuua kijana aitwaye Michael Hitu kwa kumchinja na kumkata sehemu za midomo na usoni baada ya kumuhisi anatembea na mke wake.
Tunamshikilia huyu mama pia kwa sababu wakati wa tukio inatokea siku 3 hakuwepo. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo lazima tuyafanyie uchunguzi tuone kama amehusika kwa njia moja ama nyingine kumsaidia huyu mpenzi wake, kwa sababu inaonekana kama mzee huyu alikuwa ni kikwazo kwa mapenzi yao. Watuhumiwa wote wawili wameshikiliwa na hatua zikikamilika basi na wao wataweza kufikishwa mahakamani.